Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa ukiwa na afya njema. Leo hii nipo hapa kwa kukujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, na kwamba chukua time hii hapa kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati. E bwana, tunafahamu kwamba usajili wa ligi kuu Tanzania bara ambao bwana bado unazidi kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukishuhudia kuanzia majuzi, tunashuhudia klabu za Simba na Yanga wakizidi kutambulisha baadhi ya wachezaji wao ambao wameweza kuwasainisha katika vilabu vyao. Sasa leo hii bwana, tumeshuhudia tena Simba Sports Club wameweza kumtambulisha mchezaji wao mpya. Sasa hii bwana imekuwa ni mwendelezo wa kutambulisha wachezaji wapya ambao bwana wamekuwa wakisainishwa katika vilabu vyetu, nazungumzia Simba na Yanga. Sasa Simba Sports Club bwana, muda huu wameweza kumshusha, namzungumzia mchezaji tishio kweli kweli ambao bwana anaweza kuisumbua timu ya klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa, ambapo mchezaji huyo bwana isadikika kwamba huenda ameshasaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mambo ndivyo sivyo, na Simba Sports Club wameweza kupindua meza kibabe, ambapo bwana usiku huu ameweza kumshusha mchezaji huyo Aziz Ki na kuweza kumalizana naye kwa ajili ya mazungumzo, hatimaye bwana aweze kusaini katika klabu ya Simba Sports Club. Bwana katika mapokezi yao bwana mchezaji huyo Aziz Ki ameweza kupokelewa na Barba, mtendaji mkuu katika klabu ya Simba Sports Club ameweza kumpokea usiku huu kwa ajili bwana kufanya naye mazungumzo, na nia madhubuti ya kumpokea ama kufanya naye mazungumzo ama kuja katika muda huu hapa, nazungumzia muda huu wa usiku ambapo mchezaji huyo hapa ndio ameweza kutua katika klabu ya Simba, yani kwa ajili bwana kuweza kusainisha katika klabu ya Simba na wapinzani wao Dar es Salaam Africans wasiweze kuelewa kinachoendelea, lakini vyanzo vya ndani kabisa vimeweza kumnasa mchezaji huyo akiwa na Balba akitua katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili basi ya kuweza kukamilisha usajili wake katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa tusubiri kitakachoenda kutokea tuweze kuona Simba Sports Club wanapindua meza ama vipi. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena muda mwingine.